Hapa ni katika viwanja vya Senta Mwanga mkoani Kigoma. Ni ngome ya chama cha siasa cha ACT. Na kama unavyojionea uwanja umejaa wananchi hawa ambao wametoka maeneo mbalimbali. Wamekuja kumsikiliza muasisi wa mabadiliko hapa nchini Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye pia ni mgombea urais kupitia UKAWA. Anazungumzia namna anavyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazohusiana na kilimo kama akichaguliwa kuingia madarakani. Pamoja na shughuli za kilimo, pia wananchi wa mkoa wa Kigoma wanajihusisha na masuala mengine ya kiuchumi.
Tutaangalia swala la uvuvi katika ziwa Tanganyika, huo uvuvi wa kisasa, ujenzi wa bandari. Bandari ile lazima ijengwe iwe ya kisasa, ilete biashara kwa watu wa Kigoma. Ujenzi wa reli ya kati, na mimi nimesikia kwenye redio baada ya kuanza mambo hayo tulizungumza, nimesikia serikali imesema itaanza kujenga. Tunataka reli ya kisasa, sio reli ya mwaka jana, tunataka reli ya mwaka kesho. Wasipojenga hiyo, wakianza vibaya, tutakwenda kufukua, tutajenga upya. Ni swala la ujenzi wa nyumba bora. Nimepita leo kwa ndege maeneo mengi ya mkoa wa Kigoma kuna nyumba za nyasi. Tutatunga sera ya kuhakikisha tunaondoa nyumba za nyasi nchi nzima.
Awali kabla ya kufika Kigoma, mgombea urais kupitia UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa amepita katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya Uvinza, ambapo pia amezungumza na wananchi na pia baadhi ya wagombea wameelezea namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapokea mabadiliko na wananchi wananufaika.
CCM imepoteza uhalali kimataifa, na ndio sababu mnaona mpaka sasa misaada ya kutoka Ulaya na Marekani imekwama, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haiaminiwi tena na Marekani. Marekani imezuia misaada ya takribani dola milioni 700 za MCC. Ulaya wamezuia misaada ya takriban dola milioni 500. Kwa ndugu zangu wakazi wa mkoa wa Kigoma, tumekuja kama UKAWA na mgombea wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu ni mgombea kanuni, ni mgombea ambaye ana sababu na sifa zote za kuwa rais wa nchi hii.
Shughuli za uvuvi zinafanyika kwa hofu kubwa, hofu ya usalama, ujambazi na unyang'anyi wa vyombo vya uvuvi, na sababu hiyo imepelekea kutokuwa na zana za kisasa za uvuvi. Tunaomba utakapokuwa rais utuhakikishie usalama majini. Tunayo boti moja tu.
Kigoma kipekee ni mojawapo ya mikoa ambayo ilipokea mageuzi mapema sana tangu mwaka 1993. Sisi ushirika wa vyama vikubwa vinne kwa maana ya chama cha Chadema, CUF, NCCR na NLD pamoja na Watanzania wengine wote wa vyama vingine vyote kikiwemo Chama cha Mapinduzi ambao wanafikiri wana mapenzi mema na nchi yetu, tunaomba wote tuweke nguvu zetu pamoja tukafanye tukio la kihistoria kwa sababu ya watoto wetu na watoto watoto wetu, kwa kufanya maamuzi sahihi tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015.